On biometric health identification, as provided in Regulation 38 of the Social Health Insurance Regulation 2024, the government of Kenya through SHA is today rolling out biometric identification and verification for all SHA beneficiaries across the country. This innovation will secure access to health services without having physical documents. Your fingerprint will verify your identity securely. This biometric will help us in eliminating fraud and misuse of the benefits. It will also reduce paperwork. It shortens queues of our patients, and it ensures more time is spent on patient care. And this morning, I have gone through that process, and I want to confirm to the country that that is what is happening. The time our patients spend is less, and we are spending now more on the care of our patients.
Leo waziri ambaye anahusika na mambo ya afya Bwana Duale anaanzisha ile biometric identification of Kenyans. Today, leo tarehe 4, Wizara ya Afya inaanzisha rasmi kwa level 4, level 5, level 6 biometric identification of citizens who are going to seek for treatment, so that we can positively identify every citizen and we can get rid of fraud and fake claims that have threatened our healthcare system for far too long. Tukimaliza sasa, hiyo ndio awamu ya kwanza. Awamu ya pili tutaenda kwa level 3 and level 2. Alafu sasa tutawafungia wakora wote nje. Ile pesa tutakuwa tunalipa every facility, tutakuwa tunalipa pesa ambayo wametumia kutibu Wakenya. Sasa ukienda pale kama Mkenya, utakuwa na kitambulisho yako na kwa fingerprints utaweka pale, utafinya fingerprint, tutajua wewe ni fulani. Halafu tutakutibu na hakuna mtu tena atatuibia pesa, kwa sababu ile NHIF ilikuwa na matatizo makubwa sana ya wizi. Mnanielewa? Ile NHIF ilikuwa na wizi. Ndio wakati tulikuwa tunafunga NHIF ilikuwa na madeni ya shilingi bilioni 30 ambayo ilikuwa inaongezeka kila mwezi. Hospitali zingine, kwanza moja ilikuwa kwetu huko Eldoret. Hospitali ilikuwa na madaktari wachache na accountants wengi, kwa sababu kazi yao ilikuwa ni kuibia NHIF. Unakuta ati hiyo kwa hiyo hospitali ilikuwa hapo wamefanya surgery ya mguu ya mtu mmoja mara 10. Wanadai tumekata mguu ya huyu, tunawalipa. Wanaleta tena ingine, tumekata mguu ya huyu fulani, mpaka ukauliza, unajiuliza huyu mtu kwani alikuwa na miguu ngapi? Mnanielewa? Sasa kwa sababu sasa mambo itakuwa biometric. Tukishakata mguu yako moja, ukirudi tena tutajua wewe mguu yako ilishakwenda hakuna.